Iko ndugu yetu anaitwa His Excellency Dr. Fred and His Excellency William Samoei Ruto. Huyu president ni wetu, lakini ametualika katika mchezo ambao sisi tunajua. Ametuambia kwamba mchezo anapenda ni ya matusi, na sisi tunataka kumpea hiyo matusi. Na nataka nimwambie vizuri, kwa sababu shida yake ni kukosa chakula kwa nyumba yake. Leo hii nataka kupea His Excellency Dr. William Samoei Ruto advice. Sababu kuu inafanya Matiang'i akuwe mnono na amenona vizuri na ananyamba pole pole. Ile sababu nataka kupea William Ruto ni moja. Matiang'i hajawahi piga bibi yake. Matiang'i ni mtu anakaa na amani na bibi. Na ukikaa na bibi na amani, hutawahi ona shida yako. Kwa sababu huwezi simama na sisi utuambie, huwezi simama utuambie kwamba uko na amani na bibi, familia yako iko na amani na ukonde. Hata wakati huu hauna chakula kwa nyumba, mnaishi na familia yako na amani, at least uso yake na meremeta. Lakini huwezi katika nywele, huwezi konda na mnagani wa. So tunaambia His Excellency Dr. William Samoei Ruto, ndugu yetu, wewe Your Excellency, mimi nakuomba kama hiyo chimu yako unaenda ni ya kung'oa nywele na kukata, wachana nayo. Tafuta kitu kingine ufanye. Kwa sababu wewe mimi saa hii naweza enda kazi nifanye kazi yenye inaniumiza. So Mheshimiwa William Ruto, kama ni daktari yako anakupea advice, enda ufanye chimu, huyo daktari ni shetani kwako, kwa sababu anataka ukufe. Lakini kitu kingine mimi nataka nikusaidie, na mimi nataka niombe Daktari Fred Matiang'i mahali huko unisikie kwa makini. Usiwahi bishana na mtu kama huyo. Huyo mtu wachana na mambo, wachia daktari, wachia Mheshimiwa DO, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, kwa sababu hao ndio wa group moja. Hao ndio watu wana reason pamoja, watu ya matusi watusiane. Wewe ni mtu ya akili, mtu ya kufanya kazi. Kwa sababu sisi wote tunajua Matiang'i yeye hajui kuongea. Yeye kazi yake ni kutoa sati na kupiga kazi. Na tunaongoja tumpee kazi atuange. Sasa wewe Matiang'i utatoa wapi nguvu ya kubishana na watu ya kelele? Watu wanafanya kitu inaitwa verbal diarrhea kwa public. Wanakunia kunia tu. Nikuja mambo ya masomo. Iko mtu anasimama hapa anasema ati yeye iko watu wanaenda shule. Wengine hawaja saa. Tunaomba wale wanaongea mambo ya masomo waende wasae ama watafute bibi mwenye ako na watoto wale wapeleke shule ndio wajue mambo ya masomo. Usikuje kutuambia mambo ya masomo na hujui. Wacha nimalize mambo ya Winnie Odinga. Huyu msichana Winnie Odinga, unajua wakati mwanamke hajaolewa ako na shida mingi. Na msikuwe na shida wakati mimi ukiona Winnie Odinga, unajua Winnie Odinga mimi simweki makosa kwa sababu hakuna mtu anamuadvise. Unajua hata bibi akiwa kwa nyumba unamwambia leo ukienda hivi fanya kazi na hivi na hivi na hivi. Lakini huyo Winnie Odinga ako na shida kidogo. Na shida yake ni ile tu anashindwa kuwa advice. Nilikuwa nafikiria Mheshimiwa Sifuna ataenda kwa kama mpango ya kanda amsaidie akili. Lakini inaonekana ilienda kombo. Lakini mimi namsaidia, nimwambie wewe Madam Winnie Odinga, His Excellency, yani you are honorable. Wewe uko na right yoyote ya kusimama na hiyo chama cha ODM kwa sababu hiyo chama ilikuwa inaitwa Oginga what? Oginga sijui Oginga nini. Hiyo chama ni yenu. Wewe fukuza hiyo mtu anaitwa anataka power kwa sababu hata tuoni kama atafika 2027. Wewe fukuza mapema, chukua chama yenu, anza kuweka pesa yenu kwa sababu hata wewe unaenda nyumbani. Hiyo kitu unataka hapa Kibra uwezani. Wewe tafuta uone kama tutakuwa next time tutaangalia kama Matiang'i ataangalia vizuri aone, kwa sababu hataki familia ya baba ipotee, akuweka hapo bunge kama nominated member of parliament. Thank you.
Nataka kumalizana.